Konseti la kesho kutwa tarehe 1 mwezi wa 4, ambalo hilo konseti litajumuisha wafanyabiashara wote, wafanyabiashara wanaoanza biashara, wafanyabiashara wanaotamani kufanya biashara, wafanyabiashara walioko kwenye biashara na wale wafanyabiashara wakubwa. Inaitwa Dollars Connect. Lile neno connect kama lenyewe limeshajitosheleza kabisa kwamba tunatafuta connection. Wewe unatamani kuanza upate connection, wewe uliyeko kwenye biashara pia upate connection, kwa sababu tunahitajiana. Mdogo anamhitaji mkubwa, mkubwa anamhitaji mdogo, ili wote tuweze kufanya nini? Tuweze kumove. Lakini kitu kizuri zaidi kwenye tamasha hili la kesho kutwa tuna product yetu ya Tasha Luxury. Hii product yetu tuko mimi na Lulu ndo tunaiendesha hii product. Na hii product sio product nyingine, ni product za mafuta kama unavyoziona hapo mbele zetu. Kwa hiyo tuna launch tarehe 1 mwezi wa 4. Tunaifanyia launch. Hii product iko mtaani kwa muda mrefu. Tulikuwa tunataka tuangalie maoni ya wateja wetu kwanza, tupokee afu tuiweke vizuri. Imeshaka vizuri sasa hivi na inafanya vizuri sokoni. Kwa hiyo lengo kubwa ya kulaunch kesho kutwa ni kuitambulisha kwa watu waijue vizuri, pia kupata mawakala. Tuna mawakala karibu Tanzania nzima, tuna mawakala, lakini tunahitaji mawakala zaidi kwa sababu hii product, uzuri wa product yetu hii hapa sisi ni ya bei affordable ya Mtanzania. Kwa mfano lotion hii hapa unaipata kwa shilingi 5,000. Na uzuri wa product zetu hizi hapa sisi ni product ambazo unatumia mtoto wa kiume na mtoto wa kike, unatumia mtu mzima na unatumia watoto pia. Kwa hiyo lengo letu la kuwa hapa ni kwa ajili ya hivi vitu vizuri viwili. Kwanza kwa ajili ya concert letu la kesho kutwa kwa ajili ya wafanyabiashara, kualika wafanyabiashara kwamba makongamano yanakuwa mengi sana, mengi sana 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 sana, lakini sio ya wafanyabiashara. Mara nyingi inakuwa katika jamii, inakuwa katika vitu vingine, lakini sio katika biashara. Kwa hiyo mimi kama mkurugenzi wa Dollars FK nikaandaa hili tamasha, na wakati naandaa hili tamasha ndio tukaona sisi, mimi na Lulu Shamsa, kwamba kwa nini tusizindue pamoja, vyote viwili vikaenda pamoja, kwa sababu hata hii Tasha inahusisha wafanyabiashara. Na uzuri wa Tasha hii hapa, mfanyabiashara mdogo sana anaweza kaanza. Mtaji wa 36,000 unaanza vizuri tu. Na tukatoa promo kwamba mtu kesho kutwa hiyo mtu atatoa shilingi 50,000 ataondoka na bidhaa za shilingi 50,000. It means katika kusapotiana kwamba ataingia kiingilio cha tamasha ni shilingi 30,000. Lakini tukasema mtu atakapotoa shilingi 50,000 ataondoka na products za shilingi 50,000. It means atakuwa ameingia kwenye concert bure. Na uzuri wa concert letu la tarehe 1, pamoja na kwamba tunaenda kujifunza, lengo la madhumuni ni kujifunza, kubadilishana connection. Lakini pia wafanyabiashara wengi tunajisahau sana, tunaga out. Hatutaki kutoka, yani hatunaga muda tukasema tupumzike na sisi at least tu enjoy. Kwa hiyo atakuwepo Barnaba pale katika kututumbuiza. Kwa hiyo watu watakula, watakunywa, pia watafurahi. Tutacheza pamoja, tutabadilishana mawazo pamoja. Wewe mfanyabiashara mkubwa, tafadhali usisahau business card, na wewe mfanyabiashara mdogo usisahau diary yako na peni yako ili uweze kujifunza na kupata vitu vizuri. Pia mgeni wetu rasmi atakuwa DC wa Kinondoni. Ndio atakuwa mgeni wetu rasmi. Kwa hiyo karibuni sana.